Yetu kipenzi chetu Mheshimiwa Mariam Mwinyi. Mheshimiwa, tunakukaribisha sana. Yaani tumefarijika sisi akina mama wa Kiislamu hatuna ubaguzi. Sisi sote ni kitu hiki kimoja, na ndio maana tumepamba sisi, lakini tumewakaribisheni nyinyi, ni kwa sababu ya umoja wetu. Tusingependa umoja huo utetereke, tufanye kazi. Kuna mama mmoja hapa amesahaulika, Mama Ubeida. Mheshimiwa Ubeida yupo au kishaondoka? Ubeida naona kaondoka. Anyway, mimi leo nimesimama hapa kwa niaba ya Mheshimiwa Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Abubakar Zubeir Ali. Mheshimiwa mgeni rasmi, mi natokea JUAKITA, Jumuiya ya Wanawake wa Kiislamu Tanzania Bara hapa. Ni taasisi ya BAKWATA. Sasa kama sikuwatambulisha wenzangu tuliotoka JUAKITA, angalau waone kwa kusimama. Kwa hiyo Mama Maria Mtambo na wenzangu wote, naomba msimameni, Mheshimiwa Waziri awaone kidogo tafadhali. Wanajua Kita, wanajua Kita mpo? Asanteni. Hili ni jeshi ambalo linatokea huko. Jingine, mi napenda kumshukuru sana Bi Aisha Sururu. Ingawaje leo hayupo nasi, lakini najua anatuona kupitia vyombo vya habari. Mheshimiwa Aisha Sururu ameanza zamani na kila mwaka kuna mabadiliko. Badiliko nililoliona mwaka huu mimi na nimefarijika kwamba hawa walioshiriki wanajua na kuelewa Qur'ani tukufu kwa tafsiri. Wengi wetu tunasoma, tunakariri, lakini hatuelewi tunachosoma. Kwa hiyo mi naomba tu kutoa wito kwamba tunaposoma Qur'ani tujue na tafsiri, maana tunazungumzia maadili watoto. Katika Qur'ani kuna aya, tunazungumzia umoja, lakini kwa sababu hatujui na kusoma, si lazima uende shuleni darasani, sijui. Siku hizi tuna simu hizi, ukiingia tu pale ukiandika tafsiri ya Alhamdu mara moja unapata kwa lugha ya Kiswahili au Kiingereza au lugha yoyote. Kwa hiyo mimi mgeni rasmi nawapongezeni sana vijana wangu wa Aisha Sururu Foundation kwamba mezingatia swala zuri la tafsiri. Hilo limependeza sana. Na Mheshimiwa Mufti amenituma nitangaze, mgeni rasmi, nitangaze kwamba BAKWATA ina jumuiya zake hizi mbili, jumuiya ya wanawake na jumuiya ya vijana. Sasa safari hii mwezi ujao tuna uchaguzi. Tuna uchaguzi wa BAKWATA, jumuiya ya wanawake na vijana. Kwa hiyo nawaomba wanawake wote wa Kiislamu mwenye nia ajitokeze, Ajitokeze kugombea nafasi katika Jumuiya ya Wanawake wa Kiislamu Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika historia ya BAKWATA, Jumuiya ya Wanawake na Vijana, tutafanya uchaguzi kwa mara ya kwanza katika historia ya BAKWATA. Walikuwa wanajifanyia wenyewe, lakini safari hii tumeweka historia. Tayari tumeanza semina za maandalizi, tumefanya vizuri, na jumuiya hizi zinaanzia kwenye misikiti, tunapanda tunakuja kwenye kata, wilaya, mkoa na taifa. Naomba nikupe mfano mmoja mzuri. Huyu mama aliyevaa nguo nyeupe, naomba simama, Mheshimiwa Mariamu Mtambo. Huyu ni mwenyekiti wa JUAKITA mkoa wa Morogoro. Nimefika kwangu, mkoa wa Dar es Salaam, na ana wenzake hapo wa wilaya wapo. Naomba simameni. Ndivyo tunavyoenda. Kwa hiyo mikoa yote, asante mama, mikoa yote 26 ya Tanzania bara na wilaya zake zote na misikiti yote JUAKITA ipo. Na kazi yetu, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni elimu dini na dunia pia. Tunachanganya hayo yote. Baada ya kusema hayo, nasema hivi, tupelekee salamu zetu. Pelekee salamu zetu Mheshimiwa Dr. Mwinyi, mama watoto wake, kipenzi chetu. Yani tulikuwa tuna expect atakuja, najua labda ana shughuli nyingine, lakini wapelekee salamu zetu na Wazanzibari wote wote tunawapenda, tunawapenda sana sisi. Tuwe pamoja katika hili na lingine, kiserikali, kidini, sisi wote ni kitu kimoja. Baada ya kusema hayo, sasa naomba nimkaribishe mgeni rasmi Mheshimiwa Dr. Saada Okay. Dr. Saada Mkuya Salum, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais Zanzibar. Please, we need you on the stage. Thank you very much. Atakuja. Labda tungesimama, mwenyekiti wetu, mgeni wetu ndio huyu.
Asante, tukaeni. Asanteni sana. Asante sana Hajat Mama Shamim Khan, mwenyekiti wetu wa JUAKITA Taifa, Bi Mariam Mtambo, mwenyekiti wa JUAKITA mkoa wa Dar es Salaam. Natambua uwepo wa Dr. Neema Kiure, mjumbe wa kamati ya uteuzi ya Shirikisho la Wahasibu Duniani, lakini vile vile Bi Latifa Khamis, mkurugenzi wetu mkuu wa TanTrade, Bi Khadija Ngulangwa, mkurugenzi wa FCC, Mheshimiwa Jaji Hajat Hanifa Mwingila, lakini vile vile tunatambua uwepo na tunamshukuru sana Ustadh Mohamed Omar Samata na kamati nzima ya maandalizi ya mashindano haya pamoja na viongozi wa taasisi mbalimbali za dini na serikali ambapo tuko hapa leo, majaji wetu pamoja na washiriki wote wa mashindano haya. Na Wageni wote waalikwa na washiriki ambao tumehudhuria mashindano haya, mabibi na mabwana, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.